Watu wanne akiwemo mama na mwanawe wamefariki dunia papo hapo na wengine 25 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha mabasi ya Afifu na Sumri wilayani Mkuranga. Watu wanne akiwemo mama na mwanawe wamefariki dunia papo hapo kufuatia ajali ya gari iliyohusisha mabasi mawili la kampuni ya Afifu lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Ikwiriri na Sumri kutoka Mtwara kurejea Dar es Salaam baada ya kugongana uso kwa uso katika kijiji cha Kisemvule wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ambapo abiria 25 wamejeruhiwa, kati yao 6 wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Tupate taarifa zaidi.
Walioshuhudia ajali hiyo wamesema imetokea majira saa 12:30 na kwamba chanzo chake ni dereva aliyekuwa akiendesha gari la Chama cha Mapinduzi CCM na udaiwa ni mali ya CCM Mtwara kupata pancha na kisha kuliegesha pembeni pasipo kuweka alama za tahadhari barabarani.
Imepaki katika kona, alafu imetoka pancha. Imetoka pancha ile tairi, yani haikuwekwa alama aina yoyote, imebaki tu kukaa kama hivi. Kwa maana hiyo kama majira saa 11, 12:30 inatoka Sumni, inatoka Mtwara, Afifu inatoka Dar es Salaam inaenda zake Rufiji. Kwa maana kufika pale kutokana na ile gari Afifu na Sumni ilivyotoka kule, kuona ishara yoyote ya kusimamisha kama kuna gari imeharibika. Kabidi yule alichofanya anyoshe moja kwa moja, alivyotoka katoka moja kwa moja, na huyu huku katoka moja kwa moja, umeme umekuja kukutana.
Sababu kubwa kama inavyosemekana kwamba tuliyoiona Land Cruiser ya CCM ilipaki pembeni pasipokuwa na alama na madereva wameshindwa kuigundua ile gari mpaka kufika katika ajali, wamegongana, tumetoa maiti na watu wengine chungu mzima wameumia. Ila kikubwa tunachokiomba watusaidie sana serikali, kikipande kimekuwa kibaya, kinakona na gari nyingi zinatokea.
Mmoja wa majeruhi aliyenusurika kifo katika ajali hiyo ameelezea jinsi ajali hiyo ilivyotokea na kusema.
Gari sisi tunatoka Dar es Salaam, gari la Fifu natoka Dar es Salaam tunaenda Ikwiriri. Tulipofika Kisemvule na gari Simli inatoka kusini ikawa inakimbizana na gari mwenzake Saibaba. Sasa gari nyingine ikawa pembeni kama kikenta hivi keupe CCM. Sasa ilipotokea pale yule Saibaba, yule Shumli ndio ikabidi ampite Saibaba, ikabidi apite katika kona yetu, ndio ikabidi aje kutupiga.
Akithibitisha kupokea maiti na majeruhi hao, afisa muuguzi hospitali wilaya ya Mkuranga Rosemary Magombora amesema majeruhi 25 kati yao 6 wamehamishiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kutokana na hali zao kuwa mbaya, huku maiti ya mtu mmoja ikiwa haijafahamika jina lake wala nduguze.
Tumepokea majeruhi wa ajali ya basi ya Afifu na Sumri iliyogongana katika kijiji cha Kisemvule. Majeruhi waliofika hapa hospitalini ni 25. Maiti tumepokea 4. Tuliopeleka Muhimbili ni 6. Maiti 4 tumezipokea na kuzihifadhi hapa. Wanawake ni wawili, kati ya wanawake ni mama na mtoto wake. Wanaume ni wawili. Maiti moja ya mwanaume haijagundulika, ipo hapa kwetu mochwari. Halafu pamoja na hayo tena tulikuwa tuna ajali nyingine ya tarehe 9 mwezi wa 4 ambayo ilihusisha basi la Wahida likitokea Mtwara kwenda Dar es Salaam.